Unajua nini? Kwanza timu sio ukoo mzee, unaruhusiwa kuhama.
Timu sio ukoo, unaruhusiwa kuhama.
Unaruhusiwa kuhama.
Kwa hata mimi bwana naruhusiwa kuhamia huko.
Kabisa, usije ukaja kufa na ugonjwa wa moyo.
Nikafa na ugonjwa wa moyo mimi kisa timu yani.
Kabisa, yaani kwa sasa hivi hata ukimuuliza mtoto aliyozaliwa juzi, kumuuliza timu bora ni ipi, aweza kukwambia ubaya ubwege, sio ubaya unini, hamna kitu kama hicho. Iko wazi yani.
Kwa hiyo unataka uniambie timu bora ni Yanga?
Yaani hakuna anayepinga. Sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati nzima inajua kuwa Yanga ndo timu bora katika ukanda huu na hakuna anayesumbua. Sasa Al Hilal unafikiri mimi atanifanya nini? TP Mazembe nimetoka kumpiga nje ndani mwaka msimu uliopita shirikisho. Huyu MC Alger sijui. Mimi Waarabu kwangu sasa hivi kama watoto wadogo tunawakanda yani. Waarabu wengi sana nimeshaua, waulize Belouizdad wana taarifa zangu nzuri.
Bwana, mara ya mwisho kukutana Al Hilal unakumbuka matokeo yalivyokuwa?
Sikumbuki.
Mlipigwa hapa, mlitoa sare, mkaenda kule mkapigwa, mkaondoshwa, ndio mkaenda shirikisho mkafika mpaka finali. Lakini wewe unavyozungumza hapa ni kama vile tu utawapiga tu kirahisi hawa.
Sasa tuseme hii hapa tuko kwenye kundi moja. Tuko kwenye kundi moja na sasa hivi Yanga jinsi ilivyo kimkakati, haiwezi ikatokea kuwa Al Hilal akachomoa yani mbele yetu. Yani Al Hilal tunampiga kwao, tunampiga na kwetu. Kama alivyo yani, kama amesimama.
Gazeti ya pia la Wananchi hapa kuna habari imesema kwamba Mamelodi washangilia kuikosa Yanga. Yaani Mamelodi wameshangilia baada ya kwamba Yanga hatujapangwa nao. Hivi kweli ni kweli ama ndo waandishi tu hawa?
Hiyo ni kweli kabisa tena, yani huyo aliyoandika hivyo inafaa apewe zawadi kabisa.
Yaani aliandika hii apewe zawadi.
Apewe zawadi yani kabisa. Mamelodi kutopangwa na sisi yani kitu wameshukuru sana. Kwa sababu wenyewe yani tuseme kwenye kundi kama wasiposhika nafasi ya pili wakiwa na sisi basi wametoka kabisa kwenye mashindano.